J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa leo katika mitandao ya kijamii, story ya soka ambayo imekuwa kitrendi ni vile ambavyo wananchi wakiwa wanakumbuka 5-1 ambapo walipomchapa mtani wao Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ilikuwa ni tarehe kama ya leo. Kwa hiyo leo wananchi kwao ilikuwa ni sherehe, tukiona afisa habari wa klabu ya Young Africans ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakihamasisha kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa tunakumbuka katika mchezo huo ndio mchezo ambao Kibu Dennis aliwafunga Young Africans, lakini kikubwa zaidi baada ya hapo hatukushuhudia Kibu Dennis akishinda goli lolote katika ligi kuu Tanzania bara. Nayo imekuwa story kubwa sana wakiadhimisha mwaka mmoja tangu Kibu Dennis aweze kupachika bao kwenye ligi ya NBC Premier League. Sasa wachambuzi wameandika mengi, lakini hapa niko na Wilson ORUMA, kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye kwa upande wake akitetea pia kwa upande wa Kibu Dennis, akiwakumbusha kwamba Stephane AZIZ Ki naye performance yake sio nzuri ndani ya msimu huu, ikiwa tofauti na msimu uliokwisha akifanya makubwa katika ligi kuu ya NBC. Japokuwa pia Wilson ORUMA ameposti leo akisema kwamba Kibu Dennis ametimiza mwaka mmoja tangu amefunga goli kwenye ligi kuu tangu dabi ya Novemba 5, 2023, lakini nimekumbuka hii dabi ya Oktoba 19, kama Kayoko angekuwa Arajiga, Simba Sports walikuwa na penalties 3. Kibu alikuwa na possibility ya kupiga hat-trick ya assists akiweza kama kutetea hilo. Lakini kwenye post nyingine akiwakumbusha kuhusu Stephane AZIZ Ki katika msimu wake huu akisema kwamba msimu uliopita baada ya mechi 9 Stephane AZIZ Ki amefunga bao 9. Msimu huu baada ya mechi 9 amefunga goli 1 na assist 3. Stephane AZIZ Ki ameachwa kwenye kikosi cha timu ya Burkina Faso, ikimaanisha kikosi cha timu ya taifa. Kuachwa kwake kwenye kikosi cha Burkina Faso, kocha anahoja akiwa anauliza swali tena akisema kwamba Valentin Nouma kutoka Simba Sports yumo kwenye kikosi cha wachezaji 25 wa mwalimu Brahima Traore. Hiyo ni hoja ya Wilson ORUMA kwa kile ambacho anakiona kwa Stephane AZIZ Ki, akiona kwamba AZIZ Ki anaachwa, lakini akishangazwa kwamba Valentin Nouma anaitwa ndani ya kikosi, akiconnect dot na hata performance yake ya msimu uliokwisha na msimu huu. Wewe kwa upande wako nini ambacho unakiona kwa Stephane AZIZ Ki? Ni kweli kiwango kimeshuka mpaka kupelekea ndani ya msimu huu wa kufanya vizuri kama msimu uliokwisha, kutokana na idadi ya mechi ambazo amecheza msimu huu na msimu uliokwisha alifanya vizuri zaidi, lakini pia kuachwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa inaweza kuwa kigezo kwamba kiwango chake kimeshuka. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo, J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.